Uko soko?
Yeah.
Ala.
Maybe unaweza tuambia kama you have a crush somewhere
Of course I have.
or you are talking to someone.
Of course I have, but I'm not ready to mention him now.
But ume make a move, okay. Unangoja make a move ama unataka ku make a move ama usha make a move?
Nimeshamwambia, but anatake a lot of time.
Unashangaa shida yake ni gani? Ama unataka take time?
Shida yake ni gani? Anataka tu harakishe tujue mambo itaendeleaje.
Mwambie hapo umechoka hii maneno kungoja.
Nimechoka. Shaiona kuku zikiwa zimekimbizana huko kwa shamba. Mimi shaiona kuku gay, by the way. Oh my God, wallahi.
Hello guys, welcome to Comrades TV show. My name is Prince Ronnie and of course you're the number one online TV show here at Chuka University. Siku ya leo watu wangu nimewaletea Manzi wa Meru, ukipenda Jude Magambo. Walk with us through this episode tuweze kumjua vizuri, na tuko upande wa Hillside Chuka University.
Welcome back again mazee, na tuko na Manzi wa Meru ndani ya nyumba. Niaje?
Niko poa sana sana.
Uko fresh? Unakaa tu uko poa.
Niko poa sana, nashukuru Mungu.
Yes.
Yeah.
Unaweza tuambia Manzi wa Meru ni nani?
Manzi wa Meru ni content creator. I'm an influencer, actor, and a digital creator. Yeah.
Okay. Unaweza tuambia majina maybe kamili?
Majina kamili ni Jude Magambo. Amezaliwa huku Meru.
Umezaliwa Meru. Ndio maana jina Manzi wa Meru imetokea.
Yeah, nimezaliwa Meru. Yeah.
Okay. Na what if ungeita, unajua siku hizi unasikia kuna manzi wa mahali fulani mahali fulani, ungeita ya mtaa ama uliona tu useme tu ya nyumbani?
Hapana. Our mtaa, I wanted like something unique, something big. Ungesema wa Nairobi, for example, Nairobi ni two stations tudogo tudogo. And I wanted to cover a large area. Yeah.
Tunaweza sema hii jina ni wewe ulijipa ama kuna there are some people behind?
And there is some people behind it. I don't know mnajua mamanzi wangapi wenye they are popular. I'm used to stay with akina Manzi wa Kibera. I don't know kama mnamjua.
Sure.
Manzi wa Mombasa, those people. So, tukafika mahali because we do create content together, and they were like, "Jude, you're always with us. Can you like change your name from the official name to jina ya usanii?" Sasa tukajaribu kutafuta jina, tukatafuta jina. And some of the creators tukiwa kwa on a press wakaanza kusema Manzi wa Meru, Manzi wa Meru. And nikasema, "Okay, let me call myself that name."
Manzi wa Meru.
Yeah, and I guess yeah, na ikagrow mpaka ni kama hata tunasahau Jude.
So ndivyo Manzi wa Meru jina lilizaliwa. Wow.
Yeah, that is
Okay. So Manzi wa Meru, wengi wanakujua na kila mmoja anakujua njia yake.
Sure.
Unaweza tuambia watu, unaweza taka watu wakujua aje?
Mtu anijue vile atanijua that time. Ukinijua vile utanijua wewe, nijue hivyo. Mwingine atanijua vile atanijua. People know me from different contents, from different either occasions, appearances. So vile utanijua, nijue hivyo.
Kwa sababu msikia mazee, mjue vile mtamjua.
Yeah.
You haujali sana vile watu watakujua.
I don't care. Personally, I don't, me, I'm a very, very don't care. Yeah, so nijue vile utanijua. Yeah.
Kuna wengi ambao wako kwa community yenu hawajajitokeza. Unaweza tuambia?
Community gani?
Okay, kuna community mingi of course.
Which community?
Maybe unaweza tuambia community yako yenyewe.
Lakini kuna ile anajulikana nayo.
Yes, kuna wengi tunakujua, lakini ingekuwa vizuri uambie mwenye hajakujua vizuri.
Right. I'm an activist. I'm an LGBT plus activist. I'm a very strong hold there. And I would love to live my life. I would love to be myself, to be Jude. I don't live for society at first because some of bloggers ask me, "Jude, uogopi sijui society, uogopi sijui nini?" Me, I don't live for society and I don't live for anyone. I always live to please myself, to make my money and to live the best life. Yeah.
For example, ukikuja Meru, you know there is that perception wa Meru kuwa nayo.
Yeah.
So ukikuja huku nyumbani hujai experience threat any, like au villagers hawajai kuthreaten?
For example, kuna threaten kufanyaje?
Hmm?
Hata kukupiga, si you know.
They can't, because the moment imefika, actually this is the only time that I've come alone. I'm always accompanied by several people who are my, I'm going to say they are my guards, something like that, because they are paid by the NGO to protect me. So no one, alafu sikuji kukuona society, nakuja kuona mamangu na babangu. Yeah, enough.
Wow.
Okay, talking of your mom and dad,
Yeah.
most of us wenye tuko kwa African community, kuna vile wazazi huwa wanachukulia vitu tofauti.
Sure.
Saa unaweza tuambia maybe vile uko wewe, wazazi wako wamekubali vile uko, kwa sababu wazazi wengi hapo nje ni kweli wako na shida kidogo.
I know, right?
Yeah, so unaweza tuambia maybe kama wazazi wako pia wamekukubali vile uko.
They have to. Hawana nyingine, they have no other option other than accepting Jude and accepting their son the way I am. So I'll say that I have very, very supportive parents, especially my mom. She's very, very supportive, despite how maybe the community tells her, maybe the relatives, they're like, "Your son sijui anafanya nini, ni ako hivi, ako hivi, ako hivi," but she never listens to them. She's always there to support me, to love me the way I am, and I just thank God for giving me such parents. Yeah.
That's really nice. And maybe unajua kuna watu hawana hiyo courage ya kujitokeza na kusema "I'm who I am." Yes, unaweza tuambia maybe wewe ilifikiaje ukaamua kukuwa na hiyo courage, au ilifikiaje kwa jitokeza na uogopi chochote? Kwa sababu kuna watu ambao, kuna wengi ambao yes.
Wengi sana sana sana.
So unaweza tuambia.
First of all, from my contents, I was kitambo kiasi, I was doing some contents ambazo zilikuanga za, I've even acted a series yenye ilikuanga ya LGBT community. I was featured by some of the actors from, okay, I won't say the place, and the series ilienda vizuri, though ilirudi ikatolewa kwa YouTube, ilirudi ikatolewa. So after acting that ikakuwa imereach audience kubwa yenye sikuwa na expect. So everyone was like, "Huyu mtu hata kama hajasema ni gay, huyu mtu ako hivyo," you get? So I guess people walisema before hata nijiseme, and nikaona sasa kama wameshajua, let me just be open. Okay, I'm this, I'm this. And I thank God watu wenye nilikuanga nao around, like wenye walikuanga with me kitambo, like no one, hakuna mwenye alitoka on my side, you get? Everyone mwenye alikuanga na mimi bado alibaki tu na mimi. Yeah. So after that nikaendelea tu hivyo, nikapata niko in these big organizations za LGBT community, and I'm covering many countries actually. I'm a very, very strong, vile nisema, I'm very strong hold of the LGBT community. Hata mahali tuko hapa, I have a organization around here. Yeah.
Around where?
Around here mahali tuko.
Sema ni wapi ndo watu wajue. Wasifikirie tuko Nairobi.
Hatuko Nairobi, tuko Tharaka Nithi County. Yeah.
Wow.
Yeah.
So apart from easy like being an activist, what else do you do
Yeah. In matter of
in matters of life? Yani apart from kuungana.
in life, I'm a business person.
Yeah.
I'm especially influencing. I've worked with many, many, many companies. I mean, many, many the businesses, the personal businesses. I've worked with them a lot, and I guess kila kitu inaendelea vizuri. Nashukuru tu Mungu because people give me gigs to go and work for them at a very cheap price. Yeah.
So Jude, kuna wale watu wanakufuatilia basi pale kwa mtandao na kuna maneno mingi tumeweza kujua kukuhusu.
Sure.
So far last month, ni last month ama last month but one, kuna Willy Josh, eh?
Yeah. Oh, yeah.
So unaweza tuambia, are you dating ama sahii uko single?
I was dating him about 2 months ago. We've dated for like 6 months, but he was bisexual. He was loving both girls and boys. So, I mean, I don't like such people. I mean, if you are gay, be a gay. If you are lesbian, be a lesbian. So he was bisexual, and for my entire life, I would never want to date a Bisexual. So again, he was there for clout, he was there to get views, to get likes, to get to be popular. And once akakuwa popular, akapata na anaongelelewa on the media, Mpashogram, Nairobi Gossip Club, like akapata anaongelelewa huko, akaona nimeshapata kitu nilikuwa nataka. So she got back to her, I mean her girlfriend, right? So akarudi kwa mdemu wake, maisha ikaendelea vizuri. Niko tu huku, niko soko.
Na sai uko soko?
Yeah.
Ala. So,
Maybe unaweza tuambia maybe kama you have a crush somewhere
Of course I have.
or you are talking to someone.
Of course I have, but I'm not ready to mention him now.
But ume make a move, okay. Unangoja make a move ama unataka ku make a move ama usha make a move?
Nimeshamwambia, but anatake a lot of time.
Unashangaa shida yake ni gani? Ama unataka take time?
Shida yake ni gani? Anataka tu harakisha tujue mambo itaendeleaje.
Mwambie hapo umechoka hii maneno kungoja.
Nimechoka. Sitaki kumtaja jina. I'm not ready to mention him, but he's very, very popular, yeah?
It's okay, it's okay. But tutamjua soon, sio? Tutamjua soon.
Yeah, so
So talking of Josh, before tufike kwa crush, Josh alisema alikuwa bisexual there before, kwa interview fulani akasema alikuwa bisexual lakini saa hii ameamua sasa ni one way.
yeah. Yeah.
So akasema unless, I don't know, sikumbuki majina alitumia, alisema unless aforciwe na bado haezi move.
Yeah.
Yes, so tunaweza sema ulifeel betrayed kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameconfess, ameamua sasa ni njia moja alafu
Yeah, so I felt bad. Alafu for the first around 2 months alikuanga so loyal, like alikuwa so loyal, alikuwa anacheza chini. Nikaona hapa mapenzi ni tight.
kama kifuniko yake.
Yeah. So ikaenda vibaya.
Yes, kwa hii interview alisema uko jealous, hutaki kumuona ukiwa unatembea na wanaume wengine.
Yeah. For me, I would rather want him to cheat with a girl vile alikuanga bisexual than cheating with a fellow boy.
Men.
Yeah. So hata kama bado alikuanga cheat na madem, I was like okay, but I wasn't okay. But like sikuwa nataka cheat na
So ilipelekeaje ukaamua sasa kusema hata kama umecheat na dem saa hii acha tu ikae?
And there was this time akamaliza wiki moja kama hajakuja. Personally, he wasn't living in Nairobi, so I was with him. I used to stay with him at my place, and akamaliza wiki moja kama hajarudi, and I was like, "Where are you?" Hataki kunireply. Sasa siku moja akakuja. Kukuja nikamwambia, "We can't, hatuwezi endelea hivi, like one has to leave. And of course you have to leave because it's my house." So akaanza kuniambia hapo sijui babe nini, nilikuwa ushago, lakini angalia video na post hata hazikai ushago. You get there is that environment ona hii place si rural. So tukaendelea tu hivyo, nikamwambia mimi nimekupea siku zikienda sana maybe 2 days ukwe tu hapa ndo at least uko umejua vile uta move out. Akaniambia ni sawa basi kama unataka hivyo, but siku hizi naona anataka kunibembeleza bembeleza, lakini mimi sitaki.
Hutaki arudi.
Sitaki kabisa kabisa.
So can we say, okay, can we say that the little time mlikuwa pamoja, was it short and sweet ama you regret?
Yeah. Very sweet, like oh my God. If given a chance, but bado sitaki. Like amongst the boyfriends wenye nimeshai date, I think he was very very romantic. Yeah.
Shida ni hapo kwa kwenda njia panda.
Kurukaruka.
So Jude, naweza kuuliza, umesema huyo alikuwa bi na hupendi watu bi, unapenda watu gay, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So are you planning once utakuwa na familia ama story ya familia hapana?
Familia gani ingine isipokuwa yenye niko nayo?
Like utaoana upate watoto, kitu kama hiyo, ama you live just like a gay?
Oh, you bloggers loves to ask me this question. Of course, I will have a family, and don't mind how I'm going to have it, but I'm going to have it.
That's quite challenging, no?
It's not challenging. We are living the 21st century, of which there is many, many technologies in this century, and Giving, like having a child si ati kitu ngumu hivyo. Yeah.
Okay.
That is.
It's okay. So talking of family, okay, I don't know why nashinda nikirudi kwa Josh, sijui mbona na sijui naona Josh akiwa mwongo ama
It's possible you had a crush on him.
No. Mlikuwa umesema kwa certain interview, mlikuwa umesema kwa certain interview that mlikuwa mnapanga harusi.
Yeah. Yeah.
So tunaweza sema hizo dreams zilisha ama bado your crush mnaweza fanya harusi?
Harusi lazima tufanye. Actually, that would have been the biggest wedding in Africa. Like, it was fully, fully sponsored by the NGO. Like, it was, well, like, guy, I wish ilifika hapo, but mambo ikaenda vibaya before ifike. But the wedding was fully, fully sponsored. Yeah, and watu walikuwa wameisponsor sana, especially the Western.
It's okay. So talking of
I don't love talking about this.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Yeah.
So kuna hii issue ya mambo na law.
Yeah.
Kuna countries ambazo law imepitishwa yenye inapinga kabisa maneno na LGBTQ.
Yeah.
What is your comment about the same?
I'd say that hata kama waseme haiko ama haiko, people are going to practice everything. People are going to do it. Nini, Kenya itself haijawahi kubali, but people are doing it openly. So, and we have clubs, we have churches, we have big, big, big nini, hizi places kubwa kubwa mingi sana. So kusema sijui they are not supporting, we don't need anyone to accept us. We have to live our lives to the fullest. So personally, me, I don't need anyone to accept me. Sitaki hata nani ani accept.
You just want to live.
I want to accept myself and be me and live my life to the fullest.
Maybe nikikuuliza swali lingine.
Yeah.
Imefika time yani wewe kukua wewe uko like vitu haziendi vizuri.
Kivipi?
Maybe for example, tunaona kama venye Josh alikuja na sababu zake, ameenda.
Sure.
Sasa maybe mwingine anaweza kuja, akuja na sababu zake tena aende.
Sure.
Unaona?
Sasa, for me, since I'm popular, it's hard to get like huyo mtu mwenye amekuja because of love. You get some people wanaweza tu, mwingine anaweza tu kuja bado kwenye intention yake anataka kuwa popular, you get. So ni ngumu bado kupata mtu mwenye amekuja kutafuta mapenzi, you get. Not unless I personally, I say that I don't want to bring this person kwa internet, you get. Tukua tu tunafanya mambo yetu chini ya maji. Yeah.
Unajua kwa hii the straight people, bado mambo inakuwa imechemka hivyo kwa sababu ukishakuwa popular you don't know nani anakupenda, nani hakupendi, nani amekuja for clout.
Sure.
So tunaweza sema side zote mambo imechemka tu.
Mambo yote, anywhere kuna love, kuna cheating. Yeah.
Okay, so mi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah. Yes.
Uliingia this organization ukiwa level gani? As in the moment uli decide kujoin this group lini?
Yeah. LGBT.
Yeah.
To be a gay.
Yeah.
I was gay in high school.
Okay, what made you?
Yeah, before hata nijue okay, wacha turudi nyuma basi. When I was in high school,
Okay.
when boys were going around with girls, actually I was in a mixed high school. So boys would go out with the girls, they would go and play with girls, but me, I wasn't comfortable staying with boys. Sikuwanga comfortable. I used to stay with girls and play those two games to madem, you get?
Yeah.
Like I would never be comfortable with boys kucheza na machali vile unaambiangwa wewe mbona unacheza na madem, enda ukacheza huko na machali wenzako.
Okay.
So me, I would never like do that.
Okay.
So in form 4 I nikaanza kudevelop hizo feelings, like I was like, why am I not like loving girls? I'm loving the other side. And I was like, Why am I like abnormal? Because sikuwa najua anyone mwenye ako hivyo. So I was like, mbona niko abnormal? But bado nilikuwa nimesoma soma, so I was like, kuna kitu tulisoma inaitwa hivi, watu wana date hivi. So I was like, kwani niko hivyo? But bado sitaki kujiambia hivyo because sitaki kukua hivyo. You guess? But sasa ikagrow, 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 nikapata bado kuna kaka mwalimu fulani hapo. Nilikuwa na kacrushia by then.
Kwa nataka kula mwalimu.
Mi ni manzi.
Okay.
So I was used to crush on this teacher and I sikumwambia. Tukamaliza tu shule, mi nikakuja Nairobi, nikapata tu na watu nikajua, kumbe it was normal, like it's normal, kuna watu wengi kama mimi.
Okay.
So nikagrow tu, ikaendelea tu hivyo, nikakuwa tu content creator, nikapata DM yangu sasa imeanza kujaa watu wengi. Si kama sasa niko na watu, hata sijui kama hizo message sasa reply in my entire lifetime. Ni mingi.
So kwa DMs kuna kuanga na madem?
Yeah, of course wako wenye wanataka, mi nitakupenda ukiwa tu hivyo. You get? So unawaambia tu you are not into girls.
Okay.
Yaende tu atafute maybe bisexual mahali, wa date and have good time. Yeah.
Okay. Sasa maybe watu wanaweza kuwa wanasema reasons zenye watu wanaingia that group ni maybe mtu kukatiana na kataliwa ama story kama hizo.
Kuna watu huingia different. Kuna watu huingia in different ways.
If you can charge up to 100,000, inamaanisha kuna pesa pale. Should we tell our graduates who lack jobs waende kule?
No, they shouldn't. They should follow their feelings.
Are you sure you're following your feeling?
Personally, mi ni mtu nakatiwa na mtu yeyote. Yeah, of course. Mi hata before nijue kuna hii mambo, sikuwa najielewa, you get?
Yes. Yes.
Tangu kitambo hata sikuwa najua kama niko abnormal.
All right.
Until nikakuja Nairobi nikaona niko normal.
Yeah.
So, mimi hapa juu mi nakatiwa na any other, like watu wako juu sana, like watu wako juu sana.
Any person.
You get?
Okay. Yes.
So kuna mwenye maybe hapa anaweza fanya those stars with pesa kidogo sana, but for me my rate card iko juu sana.
100,000 and above. One night you can make 100,000.
100,000.
Okay.
All right.
Yeah.
So kuna msanii fulani kutoka TZ anaitwa Marioo, unamjua?
Yeah. Yes.
Kuna wimbo fulani ameimba single, ni remix though haijatoka. Anasema yeye sio bikra na anajuanga utamu wa kale kanyama. Bro, wewe ni kama hujui utamu wa kale kanyama juu since manze we.
Manze, yeah, you're missing a lot. Yeah.
No.
Okay, do you see yourself unaona like in future you might go to the other side?
It's not even in fantasy. No.
Not any song.
I would rather remain single.
Okay, sasa hapo kwa nini LGBTQ, how do you handle cheating?
Cheating. How do you handle yourself?
Yani as in mna allow wasee kucheat?
Do you allow your girlfriend to cheat you?
No, I don't.
Thank you.
Okay, wacha nikuulize sasa in a better way.
Yes.
Maybe this one did not come.
Bado
Okay, do you allow polygamy? Eh? Polygamy iko allowed kwa sababu this side polygamy iko allowed.
Yeah.
Sasa kwenu, do you allow polygamy?
Personally, I can't allow. How would I even allow that?
As a group, not personally.
No. As a group. I don't know, because that's private. Like, if you want your boyfriend to do this, you can allow him.
Okay.
Na kuna watu wana date dem na chali. For example, huyu ni dem na mimi ni chali yake. Huyu anamuallow atoke apende dem mwenzake.
Mtu mwingine. Okay.
Huyu dem anakubali chali yake bado akuwe na dem because they are bisexual.
All right. Okay.
So anyone can go mahali anataka.
Yeah.
So baraka mkipatana, you do your things, but akishatoka acha tu na yeye, like go do your things, go do your things. Tukipatana, let's do our things. You get? So iko tu hivyo.
Okay.
It's very interesting because you're saying that in one night, I'm still there, in one night you can make 100,000 Kenyan shillings, which prompts the question that your biggest source of income right now ni what you're doing, being in that society.
I'll say that.
You'll say that, ndio?
I'll say that.
All right. Then can we then say that being in that society is just a different form of prostitution? It's only that because you spend a night and get 100,000.
Not really. Oh my God, I won't say that, but it depends.
Okay, then what are you doing within one night and getting 100,000?
For example, I don't love you, and you want to give me money to do that.
Like if I book you, yes, yeah. Yeah, exactly.
Okay.
Why would I like nikuje, okay, for example, he's my boyfriend, right?
Yes.
Wewe unanitaka na sikutaki, napenda huyu because niko na feelings zake.
Yeah.
Huyu nampea free. That's an of course.
Don't. Okay. Sorry to say so.
Sasa nikupea 100K hatuwezi ingia hivi room.
Sorry kusema hivi, but
Pesa haraka haraka, sema ukweli.
200 and
Sema ukweli.
Sema ukweli bro.
There is no Kenyan who can refuse 240,000.
Pesa kwanza. Unachukua pesa alafu vitu zingine zinakuja baadaye.
So ushaingia jamaa ashajoin.
Azi, unajua Saji na Jude, mi sijawahi pata chance ya kuinterview somebody who is in that community, and this is my
Mwandike nani ana register?
I'm glad you're here.
biggest chance.
Okay.
This is my biggest chance. So, how do you, sijui, is there any kind of feeling into this business? Is there a feeling like if you're touching a man, is there something the feel?
Oh my God, I always feel so good, especially, okay, my taste is masculine men.
Sajia huko hapo tumekutoa.
Nishatoka.
Auna? Okay, that's my taste.
Yes.
That is kama na mimi nimekupenda wewe, you get?
Okay. Yes.
But hao wengine wanakujanga tu vile wanataka, like vile wako.
Okay.
But for me, before nikuchague, I have to check a lot of things, especially your masculinity and your appearance, the dressing code. Like I have to choose a lot of things.
So there's some sense of feeling ndani.
Yeah, ndo sasa ni feel hiyo kitu.
Isn't that abnormality?
No.
Feeling a sexual attraction to a gender of the same sex with you. Don't you feel like it is abnormal to feel like that?
Me, I don't feel that way. You might feel that way because you're not there.
Yes. Why? Okay, let me ask you, wacha nikuulize hii swali wacha nikuulize hii swali.
But for me, I feel I'm so normal than you. Yes?
Why don't nini, unajua jogoo, kuku jogoo?
Yeah.
Mbona huwa I develop that feeling to another kuku jogoo?
Wewe hujaiona kuku zikiwa zimekimbishana huko kwa shamba? Mimi nishaiona kuku gay, by the way. Oh my God, wallahi. I've seen a gay hen.
But bottom line tunaweza sema kuna do, pesa iko.
Pesa nayo iko.
Pesa iko. To any graduate mwenye analia unemployment, this is an opportunity.
Yeah, I'll say that. Na kwe.
Ukuwe na wamesema anapenda watu masculine.
Yeah.
See short people like me. I'm glad I'm short. This is the only part shortness in any favor.
Inakufeva ama inakuangusha bro. Ungekuwa ushaomoka.
Anyway, Jude, anyway, tuachane na hayo.
Yes.
Ni kuuliza hii swali. Yes. Yes. Ningependa kujua, like, you say when you come to Meru, you're coming to see your parent, visiting your parents, ndio?
Yeah. Yes.
So washai kuambia like wao wameshawahi face hiyo nini, maybe wako kwa street and then mtu anasema ni hawa ndo ule mtoto wao anafanyanga kitu kama hii. Washai face abuse kama hiyo?
Of course, no one can talk about that. But they're going, either they can talk behind the scenes, but on the face they can't.
But uko kwa social media. Maybe why is wajai ambiwa like your kid is doing some?
Because I might get you arrested anytime.
Okay, all right. So that's the security you guys have.
Yes.
You can get somebody arrested anytime because of that.
Anytime I want.
Yeah, you have bodyguards and stuff.
Yeah.
That's a good life, man. But anyway.
So nataka kuuliza, tukiangalia on this side, sisi tuna okay, ukiangalia most men
Yes.
Yeah.
wanapenda mademu wenye wako na haga, wako na jegi. Na sasa kwa hiyo side yenu nyinyi sasa kama the other gender, ni nini inafanya watu wako attracted to you?
Oh, Father. It depends. The same way you love a girl with good ass,
Yeah.
waistline kidogo, you get. Kuna mtu mwenye anapenda mtu mwenye like hayuko like mtu tu petite, you get.
Okay, yeah.
So kila mtu na taste yake.
Okay.
Kuna mwenye anapenda chali but chali yako na
Amebeba.
amebeba.
Body physique nzuri.
Na kuna mwingine anasikia tu Jude, anasikia oh my God, ni hapa.
I'm dying.
Yeah.
I'm dying for this dude.
So kila mtu ako na like hiyo nini yake, kitu anapenda.
Okay.
Yes.
So are you like a he or a she?
My pronoun, I'm them.
Your pronoun. You are them.
Yes.
You can be any, right?
She's them.
Yes.
And then we men, we are created in such a way that we feel we are on heat Sometimes, sindio? It's natural for a human being to feel like on heat, sindio?
Sure.
Yeah. And I know Saji anajua, and then anybody here anajua when men are on heat, what happens. Does it happen to you?
Personally, if I touch you, I might get on heat.
Yeah. So you get an erection in that process.
Of course, I have to.
What do you do in that process?
I have sex. I do have sex.
Yeah.
Anything that you do, I do.
Okay, so anything that I do, you do. Is only that you can do it with anybody.
Yes.
But for me, I can do it with a lady only.
Do you want to try it?
No, she can't be.
Hmm?
Yani haiwezi fanya kwa anybody.
Oh.
Kwa Charlie peke yake, kwa dem.
Si amesema yeye ni them.
Yeah.
Yeye ni them. Anaweza enda na anyone.
I'm telling me I can't do girls. I'm saying my pronoun. I'm not he.
Yeah.
I'm not she.
You're them.
I'm them, they.
Yeah.
Yes.
Okay.
Okay.
I like your bag, by the way. You have a nice bag.
Thank you.
Yeah.
Sasa leo nilikuwa na expect nikuone na heels fulani hivi.
Oh yes, but
Kadress fulani hivi.
as I've said, leo unaona sina mtu. I'm just alone.
Okay. Okay.
And working alone and being this popular, you don't even know huyu mtu anakuviewingiaje, kama ako homophobic, you get?
It's very scary. Yeah.
Yeah.
So in such a case, in fact, ungeniona kwa barabara, aungenijua, mi nakuanga nimejifunika everywhere because of recognition.
Nilikuwa na mbali by the way, nilikuwa na mbali, nilikuwa kwa duka.
Yeah. Me, I don't like your attention.
Okay.
Nikisema pale pale Chuka Town sahi. Hi. Tashang.
Alafu ushaipita somewhere hivi ukapata ndio mshene yako inapigwa, ukisikia kuna huu manzi wa Meru.
We're talking about you.
Ushaipita hivi na maybe Okay.
Maybe kwa event. I was called in that event. Nikafika kwa event. And I was Manzi wa Meru by then, like sikuanga Jude. Okay.
Okay.
Kuna character Jude na kuna character Manzi wa Meru.
Kuna Manzi wa Meru, yeah.
So nikiwa kwa Manzi wa Meru, it's very hard to recognize me, like the dressing, the makeup, the wigs.
Okay. Okay.
Ni ngumu kunijua.
Mm.
So me, I'm there because I'm all over on the posters. Nasema aka kamtu sasa sijui, like they were discussing about me mbaya sana. And I just wonder if people paid the entrance fee to come and discuss me in my events. So human beings will remain that way, and anyway, I'm used to that.
Okay.
Umezoea like people talking about you and stuff.
Nimezoea mbaya.
Yeah.
I think I'm the most courageous guy in Kenya. I'll say that.
All right. Okay. So let me ask this question again.
Yes.
Umesema like your biggest source of fund is you being in this kind of community.
Yes.
Yeah. To me, I consider that as business. So you are into business. But ningependa nijue like at some point, do you feel like everything is just overwhelming? Like people are talking against this community. Ukienda online, like yani there is too much negative energy. So do you at some point feel like, hey, vitu imekuwa too much for me, I just feel like manze ni quit na story isare?
Mi sijaifika hapo. Me, I don't entertain any negative person, neither words.
Yeah.
Because hawezi niambia ni kuentertain, unaniongelesha vibaya, alafu I just block you and forget you. You see? So kama we are not like relating anyway in any either business.